Kamera pia hizi hapa zingine OCC, tunaangalia namna ya kuweza kuimprove methodology. Tanzania ndio pioneer wa sensa SRFS. Nchi zingine zimejifunza na zinajifunza kutoka kwetu.
Eneo ni Matambwe, kaskazini mwa hifadhi ya taifa Nyerere, hifadhi ambayo imetajwa kuwa ndio hifadhi kubwa kuliko zote ndani ya ardhi ya Tanzania.
Takwimu hizi zinakwenda kutengeneza population estimate. Tunakuwa sasa tunajua ni kwa namna gani wanyama wametawanyika kwenye maeneo yetu ya mifumo ekolojia, lakini pia na kujua idadi ya wanyama.
Ni zoezi muhimu akram na adhim katika mustakabali na ustawi wa uhifadhi wa wanyamapori, na hii ni sensa ya kitaifa ya wanyamapori mwaka 2020 na 24.
Hii ndiyo audit. Huwezi ukajua unafanyaje conservation kama huwezi kujua una nini. Sensa hii sio tu inatupa idadi ya wanyamapori, lakini inatupa viashiria hatarishi kwenye uhifadhi.
Unyeti na umuhimu wa zoezi hili basi unamvuta hapa waziri mwenye dhamana kwa maana ya Dr. Balozi Pindi Chana ambaye atalizindua rasmi zoezi hili la sensa ya kitaifa ya wanyamapori mwaka 2020 na 24.
Taarifa hizi huwa ni muhimu sana, na kama nilivyosema, baada ya hii taarifa nitaomba niletewe, tutashare na kamati ya Bunge, lakini si hilo tu, tutashare na taasisi zetu za elimu, tutashare na University of Dar es Salaam, Mweka, tutashare na UDOM, taasisi zote ambapo kuna faculty za masuala ya wanyama pori.
Kwa uratibu wa Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, zoezi hili linakwenda kuchukua nafasi katika mifumo ikolojia 9 katika ardhi ya Tanzania.
Na sensa hii ambayo tuko hapa katika mfumo ekolojia huu pia inafanyika kwa usaidizi wa fedha za ndani na kutoka kwa mdau wetu muhimu anayeitwa Six Rivers Africa. Baada ya hapa tutaendelea na maeneo ya karibu. Rasimu ya ratiba na makadirio ya bajeti, Mheshimiwa Waziri, ya zoezi la nchi nzima tulishawasilisha tayari.
Zoezi hili ambalo linaendelea leo ni mwendelezo wa zoezi la kufanya sensa nchi nzima na ni miongoni mwa ahadi za serikali kwenye bajeti ya mwaka huu. Katika bajeti ya 2025 24 25 tuliahidi bungeni, Mheshimiwa Waziri, kwamba tutakwenda kufanya sensa nchi nzima, na hivyo ni moja kati ya KPI kubwa sana ya wizara.
Utalii unaendana na uwepo wa vivutio. Sasa vivutio gani, viko wapi na viko kiasi gani? Hayo ni matokeo ya sensa. Kwa hiyo zoezi hili Mheshimiwa Waziri, ni muhimu sana, na sisi miaka yote kama TANAPA tunashiriki.
Hii ni Kadoshi TV.